Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku leo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema serikali imeanza kutekeleza mpango kabambe wa sekta ya uvuvi utakaoongeza pato la taifa kwa 10% kutoka 1.8%.
Kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi kutoka tani hizo 473,592 hadi kufikia tani 639,092, sawa na ongezeko la asilimia 35. Huu ni mkakati ambao tumejiwekea.
Hatimaye serikali yasikia vilio vya wananchi na kuamua kupunguza tozo. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba atoa ufafanuzi.
Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu.
Na huko nchini Uganda, mlipuko mpya wa Ebola wazuka tena. Na kwa habari za michezo na burudani, filamu ya Vuta ni Kuvute kuwania tuzo ya Oscar nchini Marekani. Kwa habari kamili, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.